Roge. Roga ciana kuroka ciohoke. Roga, roga, roga. Twende, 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 twende. Twende, twende. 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 Twende.
Nĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka indo ciothe nĩ
Wow. Hey, ni moto si moto. Ni fire si fire. Hey.
Kasoko aende asiende. Guys, mazedaribararaba. It has just happened.
Wow. Hey. Tupigie President Worship makofi mazuri jamani. Ai. Wenye wametupeleka vizuri wapigie makofi mazuri jamani. Yeah. Hey. Hey. Thank you so much, President Worship. Umetupeleka vizuri sana. Hata mtu wetu wa keyboard. We thank you. Hey. Ukiona chairman amesweat, si kawaida. Praise God. Mimi huwa si sweat. I don't. Lakini leo nasikia hapa hapa nimesweat hapa. Hii.
Leo umekapata.
Mimi huwa si sweat bwana, nimesweat leo. Praise God. Hey, tuthiete. Ambia jirani yako tumeenda kwenda. Hebu muulize kama ulichelewa. Imagine tunasimamisha mchungaji saa hii. Tumeenda. Praise God. Sasa nataka tujipange vizuri sababu ya media, sababu ya Citizen TV tuna wanatukava pale. Tunataka kwenda live tufikie mataifa.
Hata tuko ndani.
Tujipange vizuri. Tuingie Citizen Live. Oh, Vision Live. Tuingie Vision Live.
Hata iko ndani.
Already tuko ndani. Hai watu wa majuu, hai. Mimi chairman, sisi nimeonekana America, US na Canada. Na Uganda. Yeah. Thank you, mko welcome. This is Vision and Victory. I'm the chairman here. Yes. Oh. Sichukue nafasi hii tukaribishe Pastor Simon. Kama sasa momentum iko juu. Peni Pastor Simon makofi mazuri. Atupeleke hapo pengine. Makofi mpaka afike hapa jamani. Makofi ya pastor. Unaona venye ako smart eh? Shangwe kidogo, shangwe kidogo. Ai, hakuna shangwe? Thank you, thank you, thank you. Welcome. Tupeleke hapo pengine.
Okay, asante. Nimefurahia sana. Tumekuwa na ibada nzuri na tumemalizia sifa vizuri,
Ndio watu walikuwa wanasema hivi.
tukatimiza jinsi maandiko yanavyosema, mwisho wa jambo ni bora kuliko nini? Kuliko mwanzo wake. In fact, tumemaliza sifa kwa njia inayofaa. Sijui kama wewe umefeel namna gani, umehisi namna gani tulipokuwa tunamalizia. Ni vizuri kufurahia kwa jambo lile ambalo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kufurahia kwa lile jambo unalolitekeleza. Hata Mungu mwenyewe wakati alipomuumba mwanadamu, maandiko inasema na aliona ni vyema, hilo jambo lilimfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na mimi nilikuwa ninakuhimiza kwamba ona ni vyema mwisho wa sifa zile ambazo tumekuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Basi moyo wangu umekuwa na amani, moyo wangu umekuwa na furaha, na zaidi ya yote nikimshukuru Mungu, maanake ninajua sio kawaida na ni jambo ambalo nilijifundisha tangia aliponipatia nafasi ya kumfahamu, ya kumuelewa katika kiwango kile ambacho yeye mwenyewe aliona ni vyema nipate kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwa ninamshukuru nikijua ya kwamba sio kawaida kuamka ukiwa mzima, kushinda ukiwa salama. Pia ninawashukuru kwa ajili ya nafasi mlioipata ya kuingia katika mlima huu ambao unaitanishwa na Bwana, ama katika nyumba hii ambayo inaitanishwa na Bwana. Kwa hivyo ninawashukuru nyote na neema ya Bwana ipate kuwatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimeipata, ni vyema na nina kabla hatujaingia katika hicho kitengo kingine, wacha niseme ya kwamba ni vyema, maandiko yanasema wawili hawawezi wakaambatana pasipo na kukubaliana, si ndio? Kwa hivyo sitamaliza ibada pamoja nanyi, kuna sehemu nyingine ambayo ninakimbia hapa tu phase 13, na saa 6 ninafaa kuwa nimefika huko. Kwa hivyo nikaona ni vyema kwanza hapa ni wasili, then baadaye nikimbie sehemu hiyo. Sio ni vyema tukiwa tunajuana hivyo? Ya msije mkaona ibada inaendelea. Na wakati Reverend alikuwa hapa alisema ukiona mtu anatoka kabla ya ibada mimi sina pepa. Aje alisema ujue huyu ako na nini? Lakini hii nimeileta rasmi ili msije mkaulizana.
Ama ni pepo imekutoa.
Kwani pastor ameenda namna gani?
Sije ukawa ni pepo imekutoa.
Si ndio? So sio pepo, kuna mahali ninakimbia niende nikafanye kazi nyingine. Si hiyo ni vizuri tukiwa tumeelewana hivyo? Kwa hivyo ninaona masaa yetu by the way yako sawa. Na tukijifundisha kuingia mapema kuna baadhi ya mambo ambayo tutatekeleza. Si unaona hata praise and worship, praise tumerudia. Tumeifanya kuirudia. Tulikuwa tumeimaliza tukairudia hivyo. Kwa hivyo ambaye alikuwa na shauku sasa ako sawa. Si ndio? Kwa hivyo ni vizuri tunapokuja mapema, kuna baadhi ya mambo ambayo tutayafanya pasipo na kukwasana, pasipo na kusukumiana na pasipo na kupotezeana wakati. Si hiyo ni sawa? Basi ninaomba tu tupate kupata nafasi ya kuleta mtumishi wa Mungu. Si tusimame.
Ni saa hii. Tondu ni ciakinya. Ni saa hii. Acha hii. Kumbe saa imefika ya kuleta.
Aya, nataka tu tumpigie makofi. Wewe jiandae. Halo, tuko pamoja? Hebu inua tu mikono yako hivi. Kwa shangwe na vigelegele na furaha ndani yake tupige makofi ya shangwe. Nasema.